E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Bongo Live TV? Karibu tena katika mastori ya town, na hii ni siku nyingine tena. Tunamshukuru Mungu kwa kuweza kuiona. Ni matumaini yangu kabisa wewe hapo ulipo uko fresh, uko poa kabisa, na nazidi kukaribisha katika section hii ambapo unapata habari zote zile za wapendwa wako kabisa, kwa maana ya macelebrity kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. E bwana, kama ilivyo ada, studio siko peke yangu, nipo na
Dragon D Dark Dora mnyama mzee wa mafukunyufu
Yes, bwana, story ni nyingi sana kama ilivyo ada, lakini nachokuomba tu mpenzi mfuatiliaji na mwanafamilia wa Bongo Live TV, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update ikiwa tunapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes, lakini pia usisahau kulike, Hebu gonga like hapa alafu tuweze kwenda sambamba. Bwana, story ni nyingi sana na miongoni mwa story ambayo ni mwendo kusogezea hapa asubuhi ya leo ni story bana inayomhusu Mwijaku. Tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakizungumza sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni watu ambao hawahitaji kupitwa na stori yoyote ile, hasa hasa inayohusu upande wa usafiri. Nazungumzia WCB. Ameonekana ni mtu ambaye amekuwa na muono tofauti, kwa maana ya kwamba hakubaliani na kile ambacho kinafanywa na WCB, kwa maana ya kwamba yeye alishajitambulisha ni shabiki kindakindaki wa Harmonize pamoja na Alikiba, na kwake yeye anasema hao ndo wasanii wakubwa nchini, usio tu Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho kimemake headline bwana mchana huu ameni asubuhi ya leo ni story ambayo inamuonyesha Mwijaku kwamba jana Diamond Platnumz alipokuwa anafanya exclusive kutoka WCB Wasafi kwenye studio za Wasafi FM, yeye pia Mwijaku kumbe alikaa akasikiliza. Sasa watu alikuwa na
alikuwa anasikiliza na yeye, yani kwamba ni vitu gani ambavyo vinaendelea kwenye The Switch. Si ilikuwa ni kipindi cha The Switch, na nadhani kwamba pia ukiachilia mbali namna ambavyo Mwijaku ameweza kureact kuhusiana na hii issue ya Diamond Platnumz, ni kwamba Mwijaku alijiweka bayana kwamba ni mtu ambaye atakuwa na criticize kila kitu ambacho kinafanywa na Diamond, na pengine labda criticization hii inatokana na namna ambavyo pia kuna utofauti kati ya media hizi mbili, kati ya Wasafi pamoja na Clouds.
yes.
Kama unavyojua kwamba Mwijaku ni mtu ambaye anafanya kazi Clouds.
Clouds, yeah.
Sasa jana amedondosha comment ambazo of course binafsi kwamba hazikuwa sahihi
Yeah, of course, yeah. Ni kitu ambacho of course wengi walikitarajia, lakini yeye anasema kwamba kwenye vile vyote ambavyo Diamond Platnumz alizungumza, yeye baada ya mwisho siku hapa akaja akacomment akaposti kipicha fulani hivi cha kipaka kama kinachungulia fulani hivi, alafu akaandika akasema, kwa hiyo tushike lipi, kondom kupasuka au mtoto wa nje ya ndoa? Maana hili ndilo la msingi sana. Akiwa na maana kwamba yani yote ambayo aliweza kuzungumza Diamond Platnumz siku ya jana wakati akifanya kuhusiana na idadi ya watoto na safu nyingi sana ambazo amezungumza, yeye kwa upande wake Mwijaku anasema kwamba kitu cha msingi sana kwa upande wake ni hilo ambalo tunapaswa kufahamu kwamba je, kwa hiyo kwa mantiki hiyo kwamba yeye kama yeye Diamond Platnumz ni mtoto wa nje ya ndoa au ni ile ajali ya kondomu kupasuka.
jana ya kuhusiana na idadi ya watoto.
Unafajua ni story kwamba unakuta wewe ni mtu ambaye ulipatikana kutokana na ajali ya kondomu kuchafuka. Sasa baada ya kuwa ameposti posti hiyo bwana, mashabiki mbalimbali bana, mashabiki kindakindaki wakamwandama, kila mmoja akizungumza la kwake kutokana na kile ambacho Mwijaku alikiposti. Sasa nikasema si mbaya nikusogezee hapa mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, wakati tukiendelea kusikiliza maoni ya mashabiki, wewe pia unaweza kuwa na maoni yako. Kwa hiyo hebu dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho amekiongea Mwijaku, alafu mimi tapita nacho kwenye post inayofuata, au sio? Bwana, kwa kuanza na huyu official Ramso, yeye aliandika akasema, kumbe unasikilizaga Wasafi eh? Kazi unafanya mawinguni, akiwa na maana Clouds, lakini cha ajabu huwasikilizi. Roho mbaya itakuua wewe na wivu. Haya ni maoni ya shabiki huyu kwenda kwa Mwijaku. Huyu hapa bwana anaitwa Rukto Stanislaus, yeye aliandika akamwambia, wewe shika hiyo ya kondom kupasuka, maana si ulipewa ukaishone. Shahidi namba 1. Bwana mwingine huyu hapa anaitwa Mary, yeye aliandika akasema, huyu anataka kutengeneza mambo yake ya kimziki, yani hataki lawama.
kwake. Kiukweli interview ya Mondi hapana yule wa akili kubwa tu ndo atajua, lakini nini Mondi anakifanya, ila akaisha kuguna. Hapa mwingine akaandika akasema, bro kausha, mengine ya kupita ise. Anamwambia Mwijaku akaushe bwana. Mwingine huyu hapa akaandika akasema, kumbe mnasikizaga Wasafi FM da, kweli Mondi hakwepeki, yani ni kama maji kwamba usipoyanywa basi utayaoga. Huyu hapa mwingine anamwambia of course, huyu anamwambia na wewe Mwijaku unatia aibu, mtu umpendi unamfuatilia ya nini? Na hao ya mtoto haramu au kondomu kupasuka yana kuhusu nini wewe? Muda mwingine bwana unakuwa kichwa maji, unatuzalilisha bwana. Yaweke kwamba yawezekana kwetu unatuigizia tu, wewe ni shabiki wa Diamond maana unavyomfuatilia. Bwana huyu hapa mwingine akasema sisi tunajua, akasema ni tajiri, hayo mengine unayajua wewe, huyo ni shabiki kindakindaki. Huyu hapa mwingine akasema mwanaume mzima upo kama shoga kutwa kumfuatilia Mondi, fanya maisha yako, mwache Mondi, wewe kama vipi muombe chibaba. Ameongea lugha kidogo ambayo ni lugha kali bwana, ni lugha ya matusi. Huyu hapa mwingine akaandika akasema, kumbe kazi yako ya hey, bwana we, watu wanaandika lugha kali, lugha kali wakionekana kumwandama Mwijaku kwa hicho ambacho amekizungumza, lakini
Of course kweli kitu ambacho amekizungumza Mwijaku hakikuwa sehemu sahihi ya yeye kuweza kukiuliza. Kwanza aina ya lugha ambayo ameitumia, I mean lugha ambayo ameitumia kuweza kuuliza hilo swala, lakini pia ni kwamba akiwa kama mtu ambaye ni public figure, sawa, alikuwa na namna ya kuweza kuhoji peke yake kwamba Diamond wale watoto walikuwa ni wa bahati mbaya au wa kukusudia, lakini sio kutumia lugha kwamba ilipasuka, kondomu ilipasuka au tushike lipi. Unaelewa vizuri kwamba mantiki yake anahisi kama Diamond ni mtu ambaye labda hakuwa na utayari, labda hakuwa na utayari kwamba sasa nimepata mtoto au napata mtoto na mtu fulani. Lakini Diamond jana kupitia kwenye exclusive interview aliyokuwa amefanya na Lil Om kupitia kipindi cha The Switch, alieleza bayana kwamba nina watoto 7. Umeelewa vizuri eh?
Sita, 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 yes, sita, sita.
6, yes of course, nina watoto 6, sorry, nina watoto 6. Kwa mantiki hiyo ni kwamba hata yeye anajua kwamba ana watoto 6 na watoto wengine wamepatikana kabla yeye hajaja kuwa famous, yani hajawa mtu mkubwa sana katika kiwango ambacho watu wengi wanamfahamu this time. Ukichukulia kama ile anasema kwamba yule mtoto mwingine ni mkubwa, umeelewa, zaidi ya nani? Ya Tiffah. You see this one ni mkubwa zaidi ya Tiffah.
Ya Tifa.
Kwa mantiki yake ni kwamba ni watu ambao walikuwa anaishi nao kipindi cha nyuma. Inawezekana kunatokea mitafaruku ya hapa na pale ambayo inampelekea Diamond Platnumz kuweza kuachana na wanawake hao. Lakini kinachokuja kutakiwa kuelewa kwamba Diamond hawezi kuweka kila kitu cha maisha yake bayana kwamba niliachana na huyu mwanamke kwa sababu hizi, niliachana na huyu mwanamke kwa sababu hizi, niliachana na huyu mwanamke kwa sababu hizi.
Na hizi na hizi.
Lengo kubwa akiwa kama public figure, akiwa kama kioo cha jamii, ni kuweza kufanya kazi ambazo zinawafikia watu na kuweza kuwaelimisha watu na kuwakomboa kifikra.
Au sio?
Yeah.
E bwana, we kama mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, naamini kabisa kwamba una maoni yako kuhusiana na hili. Hebu dropisha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo kwenye post inayofuata kama kawaida. Lakini pia kabla hujaondoka, hebu gonga like hapo chini, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza yatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zote kali kila tunapokupostia hapa Bongo Live TV. Mimi ni Avogadro, nilikuwa na
Tino the Dragon D Dag Dola mnyama mzee wa mafukunyufu wakati.
mpaka wakati mwingine, chao.